Kuhakikisha wanafanya kazi na kufanikisha jitihada hizo za kuyatumia masoko hayo. Na mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha nafuatilia utekelezaji na utatuzi huo kwa kushirikiana na serikali zote mbili, ukizingatia kuwa azma za serikali zote ni kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji yatakayochochea ukuaji wa biashara na viwanda na kupunguza changamoto hizo. Hivyo fanyieni kazi yote haya tuliyoyabainisha. Ndugu washiriki, kabla ya kumaliza hotuba yangu, ningependa tukumbushane mambo machache ambayo ni muhimu kwa mustakabali wa maendeleo ya nchi yetu. Wengi mnafahamu uchumi wa nchi yetu unategemea kuimarika kwa sekta mbalimbali za kiuchumi na uboreshaji wa miundombinu wezeshi kama vile barabara, bandari, ukuzaji wa sekta ya mawasiliano na miradi ya kimkakati ya umeme. Kwa sasa lazima tuweke msisitizo kwa kutumia rasilimali zetu za ndani katika kuimarisha sekta ya biashara, uwekezaji na viwanda ili kukuza uchumi kwa manufaa na maendeleo ya nchi. Kadhalika, sekta ya viwanda vidogo na biashara ndogo inaendelea kutoa mchango mkubwa katika pato la taifa kwa wastani wa asilimia 35 kwa mwaka. Hatua hizi zitaleta mafanikio makubwa yatakayofikiwa na serikali kupitia utekelezaji wa dira ya maendeleo ya nchi yetu katika kuinua kipato kwa wananchi wanyonge na pia kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira. Hivyo serikali itaendelea kuenzi na kukuza juhudi hizi ili kuviwezesha viwanda vidogo sana, vidogo na vya kati kukua na kufanya kazi kwa tija zaidi. Aidha, katika kipindi cha miaka 5 ijayo, serikali zenu zote mbili pamoja na vipaumbele vingine inakusudia kuimarisha ushindani wa sekta binafsi, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha waweze kushindana katika masoko ya kikanda na kimataifa ili kuongeza mauzo ya bidhaa za Tanzania na nje ya nchi. Ili kuimarisha sekta ya binafsi katika kutoa mchango wa kimaendeleo katika sekta ya viwanda na biashara nchini, benki na taasisi za kifedha pia zina wajibu wa kuangalia jinsi ya kutoa huduma ya mikopo rafiki ili kuwezesha ukuaji wa viwanda hivyo. Vile vile benki zifikirie kuwa na huduma maalumu za kuendeleza viwanda vidogo na vya kati vinavyoratibiwa maeneo mbalimbali ya nchi ili viwanda hivyo viweze kuzalisha bidhaa na huduma mbalimbali kwa mahitaji ya wananchi na ziada iweze kuuzwa soko la nje ili kuongeza pato la taifa. Hivyo niwapongeze Wizara na TanTrade kwa kuandaa maonyesho haya yanayoendana sambamba na azma hii ya viwanda na kutoa soko kwa wazalishaji wetu. Ndugu wananchi, niwahakikishie katika hili, serikali zetu zimejiwekea malengo ya kuondoa usumbufu na urasimu katika ngazi zote ili kuweka mazingira bora yanayovutia uzalishaji na uwekezaji kutoka ndani na nje ya nchi. Milango ipo wazi kuwasikiliza na kutafuta ufumbuzi wa pamoja.
Hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda imehitimisha rasmi maonyesho ya sita ya viwanda ambayo yameenda sambamba na maadhimisho ya siku ya uhuru wa Tanzania bara. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Maisara mjini Unguja, mimi ni Rashid Ali wa Wasafi News.